Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Lakini upo na mie Miss Kidzee ambaye mie ni kama presenter hapa, bali muhusika halisi ambaye ni Pinky hayupo jamani. Hivyo mimi nimeamua kumwakilisha Pinky ili niweze kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Karibu sana nikuletea update inahusiana na msanii Diamond. Diamond jamani, leo amechafukwa sana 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 sana, na amechafukwa kutokana na watu wanavyozidi kumchafua. Binadamu yoyote ana roho, ana moyo, hivyo basi pale panapotokea tatizo la kumkwaza lazima na yeye anyanyue mdomo kidogo, japokuwa hajaongea ile ya sana, bali yeye kama yeye ameuliza tu maswali kwa wale watu ambao wanapenda kujiongelea vitu bila kuuliza ama bila kuambiwa. Ni watajuaje? Watajuaje kwamba vitu hivyo wanavyoongea ni sahihi ama si sahihi? Hicho ndo kitu ambacho au maana msemo ambao Diamond amekuja nao kwa sasa hivi ya kwamba watajuaje? Watajuaje kati ya nini? Watajuaje kati ya kitu gani? Watajuaje kati ya vitu gani wanavyoviongea ni sahihi ama ni vipi? Basi leo Diamond ameamua kufunga na kusema kwamba yeye na Alikiba hana ugomvi, lakini watu watajuaje ya kwamba yeye na Alikiba hawana ugomvi bila ya watu kuuliza? Maana watu ugomvi wa Alikiba na Diamond bwana, hakuna hata siku moja Alikiba akasema mimi nina ugomvi na Diamond, lakini hakuna hata siku moja Diamond akasema mimi nina ugomvi na Alikiba, bali ni watu na mambo yao ndo waliweza kufanya hivyo na kusababisha ugomvi huo, ya kwamba Diamond ana ugomvi na Alikiba, ya kwamba Alikiba ana ugomvi na Diamond. Lakini si kitu kizuri jamani kwa wawili hao kuwagombanisha, na leo hii mpaka Diamond ameamua kusema ya kwamba watu watajuaje kwamba yeye na Alikiba hawana ugomvi bila kuuliza. Kwake yeye hana ugomvi na Alikiba, lakini watu wale wanaongea ongea watajuaje? Watajuaje? Huwezi kujua kitu bila kuuliza ama bila kuelewa mwelekeo wake unavyoelekea. Wewe kama wewe umeamka asubuhi na stress zako na hivi hivi, unajikuta tu umekuta vitu vya watu, unaenda unajiropokea, unafanya hivi, utajuaje? Uliza kwanza, uliza kwanza ndio kitu ambacho Diamond ameamua kukisisitiza hapo, ya kwamba kila kitu natakiwa uulize, bali si kujiropokea. Na ndio maana akatoa msemo wake wa kusema watajuaje watu, au utajuaje wewe mbea unayependa kufuatilia mambo, unayependa kuzua vitu, utajuaje? Yeye kama Diamond ameamua kuja na msemo huu na kusema ya kwamba kilo safi yeye na Alikiba hawana ugomvi, ila kutokana na watu wanavyowachafua katika Insta, kusema la ukweli, yeye kama yeye amewauliza maswali, nyinyi ambao mnamchafua ya kwamba Diamond na Alikiba wana ugomvi hivi na hivi, nyie mmejuaje? Na mtajuaje? Mtajuaje? Mlijuaje juaje ya kwamba yeye na Alikiba wana ugomvi, hali ya kuwa wao wenyewe hawajui kama wana ugomvi? Wao wenyewe wanajiona wapo sahihi, wanaendelea na maisha yao, kila mtu anasukuma kazi zake zinaenda, lakini wambea wanaanza kuwachochea wawili hawa na kusema ya kwamba wapo katika ugomvi. Si kitu kizuri. Dondosha komenti yako kutokana na kitu hicho alichokisema Diamond, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run.
Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Lakini upo na mie Miss Kidzee ambaye mie ni kama presenter hapa, bali muhusika halisi ambaye ni Pinky hayupo jamani. Hivyo mimi nimeamua Nimeamua kumwakilisha Pink ili niweze kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Karibu sana nikuletea update inahusiana na msanii Diamond. Diamond jamani, leo amechafukwa sana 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 sana, na amechafukwa kutokana na watu wanavyozidi kumchafua. Binadamu yoyote ana roho, ana moyo, hivyo basi pale panapotokea tatizo la kumkwaza lazima na yeye anyanyue mdomo kidogo, japokuwa hajaongea ile ya sana, bali yeye kama yeye ameuliza tu maswali kwa wale watu ambao wanapenda kujiongelea vitu bila kuuliza ama bila kuambiwa. Ni watajuaje? Watajuaje kwamba vitu hivyo wanavyoongea ni sahihi ama si sahihi? Hicho ndo kitu ambacho au maana msemo ambao Diamond amekuja nao kwa sasa hivi ya kwamba watajuaje? Watajuaje kati ya nini? Watajuaje kati ya kitu gani? Watajuaje kati ya vitu gani wanavyoviongea ni sahihi ama ni vipi? Basi leo Diamond ameamua kufunga na kusema kwamba yeye na Alikiba hana ugomvi, lakini watu watajuaje ya kwamba yeye na Alikiba hawana ugomvi bila ya watu kuuliza? Maana watu ugomvi wa Alikiba na Diamond bwana, hakuna hata siku moja Alikiba akasema mimi nina ugomvi na Diamond, lakini hakuna hata siku moja Diamond akasema mimi nina ugomvi na Alikiba, bali ni watu na mambo yao ndo waliweza kufanya hivyo na kusababisha ugomvi huo, ya kwamba Diamond ana ugomvi na Alikiba, ya kwamba Alikiba ana ugomvi na Diamond. Lakini si kitu kizuri jamani kwa wawili hao kuwagombanisha, na leo hii mpaka Diamond ameamua kusema ya kwamba watu watajuaje kwamba yeye na Alikiba hawana ugomvi bila kuuliza. Kwake yeye hana ugomvi na Alikiba, lakini watu wale wanaongea ongea watajuaje? Watajuaje? Huwezi kujua kitu bila kuuliza ama bila kuelewa mwelekeo wake unavyoelekea. Wewe kama wewe umeamka asubuhi na stress zako na hivi hivi, unajikuta tu umekuta vitu vya watu, unaenda unajiropokea, unafanya hivi, utajuaje? Uliza kwanza, uliza kwanza ndio kitu ambacho Diamond ameamua kukisisitiza hapo, ya kwamba kila kitu natakiwa uulize, bali si kujiropokea. Na ndio maana akatoa msemo wake wa kusema watajuaje watu, au utajuaje wewe mbea unayependa kufuatilia mambo, unayependa kuzua vitu, utajuaje? Yeye kama Diamond ameamua kuja na msemo huu na kusema ya kwamba kilo safi yeye na Alikiba hawana ugomvi, ila kutokana na watu wanavyowachafua katika Insta, kusema la ukweli, yeye kama yeye amewauliza maswali, nyie ambao mnamchafua ya kwamba Diamond na Alikiba wana ugomvi hivi na hivi, nyie mmejuaje? Na mtajuaje? Mtajuaje? Mlijuaje juaje ya kwamba yeye na Alikiba wana ugomvi, hali ya kuwa wao wenyewe hawajui kama wana ugomvi? Wao wenyewe wanajiona wapo sahihi, wanaendelea na maisha yao, kila mtu anasukuma kazi zake zinaenda, lakini wambea wanaanza kuwachochea wawili hawa na kusema ya kwamba wapo katika ugomvi. Si kitu kizuri. Dondosha komenti yako kutokana na kitu hicho alichokisema Diamond, lakini pia usisahau kusubscribe na turn on notifications.